Biblia inasema katika Kutoka Musa akajenga madhabahu, Kutoka 17:15, akaita jina lake Jehova Nisi, na maana yake Bwana na vita na Ameriki milele na milele. Ninakujengea madhabahu, madhabahu jina lake Jehova Nisi. Hiyo vita wataikwepa, hiyo vita watachinjwa.
Yesu
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
kwa furaha, bali makapi, bali makapi,
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza,
uliye
uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele?
Atakusanya,
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi.
wataimba, Yesu atakusanya,
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi, Atakusanya,
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi, bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Atakusanya,
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Nani tumwite?
Yesu.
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 Kanisa tumwite?
Yesu.
Kanisa tumwite?
Yesu.
Wababa tumwite?
Yesu.
Wamama tumwite?
Yesu.
Vijana tumwite?
Yesu.
Watoto tumwite?
Yesu.
Tumwite.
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 Yesu.
Hallelujah. Na wewe ni wa nani?
Yesu.
Wewe ni wa nani?
Wa Yesu.
Na kanisa ni la nani?
Wa Yesu.
Na vijana ni wa nani?
Wa Yesu.
Askofu ni wa nani?
Wa Yesu.
Wachungaji ni wa nani?
Wa Yesu.
Na wazee ni wa nani?
Wa Yesu.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Oh, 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 oh.
Amen. Amen.
Wa Bwana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana?
Amina.
Ukiwa umesimama hivyo, fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Ninakwenda kusoma mstari wa 24, mstari wa 25, mstari wa 26 na mstari wa 27. Na mchana huu wa leo ninanena na wewe, ninanena na mtu mmoja. Haleluya. Na ujumbe wangu ni kuvunja madhabahu za giza. Hebu sema kuvunja madhabahu za giza. Sema kubomoa madhabahu za giza. Sema kuangusha madhabahu za giza. Ziko baharini, ziko ardhini, zinavunjwa. Hata kama ziko angani, tunakwenda angani, zinavunjwa. Haleluya. Umefika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nitakuongoza, nitasoma kuanzia mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Sema anguka. Rudia tena, anguka. Ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana. Basi aliyatenda wakati gani? Sema sisi hatuogopi watakao tuangalia. Asubuhi kumekucha, tunaangusha. Mchana kweupe, madhabahu inaanguka. Usiku usiku inaanguka. Sema anguka. Rudia tena, anguka. Kama uko tayari, nenda kwa jirani yako, watu wawili waambie uko tayari. Uko tayari kuangusha madhabahu zilizosimama juu yako? Sema niko tayari. Mwambie hata kama ni ya baba yangu. Mwambie nasema hivi, hata kama ni mama yangu, hiyo madhabahu inachinjwa, hiyo madhabahu inaondolewa. Sema amina, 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 amina. Haleluya. Haleluya. Yeriko inaanguka, sema kwa damu ya Yesu. Waweza kuketi. Haleluya. Ninanena na wewe, ujumbe wangu kwa Kijana, binti unayenisikiliza, kanisa la Yehova ni kuvunja madhabahu za giza. Biblia inasema madhabahu ni kiunganishi kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Inaweza ikawa ni madhabahu ya Mungu aliye hai Jehova, inaweza ikawa ni madhabahu ya shetani aitwaye Ibilisi. Neno la Mungu linasema madhabahu ni mahali ambako ulimwengu wako wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Haleluya. Madhabahu ni daraja linalounganisha yale yasiyoonekana na yale yanayoonekana. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Hakuna unachokiona ambacho kwanza hakikutokea katika ulimwengu wa roho. Kila unachokiona, mume unayemwona, mtoto unayemwona, mlima Kilimanjaro unaoona, bahari ya Hindi unakwenda kuogelea, kila unachokiona mwanzo wake ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wako wa roho ndio unaoamua maisha yako, ndio unayeratibu kuzaliwa kwako na kila hatua katika maisha yako, uingiapo na utokapo. Ukitoka Arusha kuja Dar es Salaam, ulimwengu wa roho unajua nyayo za miguu yako zimekanyaga Dar es Salaam. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana kwa kuwa umehubiri pamoja nami siku hii ya leo. Mchungaji Pallangyo ameweka mikono ya wale watatu katika mkono huu, akasema ninawaunganisha na hii madhabahu. Akasema ninawakabidhi kwa hii madhabahu. Uwe na uhakika umekabidhiwa katika ulimwengu wa roho, na madhabahu hii inatawala maisha yao, na katika ulimwengu wa mwili hii madhabahu itanena kiroho, itanena kimwili, kwa kuwa wameunganishwa, wamewekewa daraja kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nilimshangaa Mungu alivyosema, askofu, shuka mahali hapa ili niwaunganishe hawa na madhabahu hii. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe uko madhabahu gani? Haleluya. Anasema kwa sababu amekaa kwenye kiti hapo, yuko kwenye madhabahu hii. Mwambie connect. Connect. Mwambie wifi ya mbinguni iko hapa. Tune to the blood of Christ. Mwambie jiunganishe na damu ya mwana kondoo. Jiunganishe kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Biblia inasema madhabahu ni mahala palipoinuliwa. Madhabahu ni mahala palipoinuka. Ndio maana popote pale utakapokwenda, kwenye sinagogi, kwenye hekalu, kwenye msikiti, kwenye kanisa, utaona sehemu ya madhabahu imewekwa kwa namna fulani iliyoinuka. Haleluya. Madhabahu inaweza ikawa inaonekana kama hii inavyoonekana, lakini iko madhabahu ambayo haionekani. Sema Jesus is not dead. He is here. Kama Yesu yuko mahali hapa, sema naiona madhabahu ya moto.
Yohana anasema katika Ufunuo sura ya 4, aliona madhabahu, aliona kiti cha enzi, akaona umeme unatoka katika kiti kile alichokikalia mwana-kondoo, na alivyomtazama yule mwana-kondoo alikuwa kama vile ndo amechinjwa, damu iliyo mbichi inatiririka. Iko madhabahu ya Yehova usiyoiona, inayonena mema, inanena afunguliwe, inanena inuliwe, inanena akombolewe, inanena abarikiwe kwa jina
la Yesu. Hallelujah.
Kwa hivi madhabahu ikiwa ni mahali unapokutana na Mungu, ujue madhabahu ina vitu kadhaa. Madhabahu ina Mungu wa madhabahu ile. Madhabahu ina Mungu wa madhabahu ile. Mungu wa madhabahu hii anaitwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Madhabahu ina mtumishi na kuhani wa madhabahu. Wachawi na waganga ni makuhani wa madhabahu za shetani. Biblia inasema wako washirika wa madhabahu. Wakati Gideoni anaambiwa peleka ng'ombe yule, Biblia inasema alikwenda na watu wangapi? Wangapi? 10. Hebu sema 10. Kuna washirika wa madhabahu.
Hallelujah.
Sema mimi ni mshirika wa madhabahu hii. Amen. Tena Biblia inasema katika kila madhabahu hutolewa sadaka. Kila madhabahu inatolewa sadaka. Gideoni alipeleka ng'ombe. Ndio maana wachawi watataka sadaka. Na nguvu ya madhabahu inatokana na Mungu wa hiyo madhabahu, inatokana na nguvu ya kuhani wa hiyo madhabahu, inategemea na washirika wake, inategemea na sadaka. Nguvu ya madhabahu. Kama imejengwa madhabahu chini ya bahari ambayo watu waliua mtu ili wewe uharibikiwe, ujue madhabahu ina nguvu. Watu walichinja ng'ombe 20 ya madhabahu, ile damu inanena. Na mimi ninakwambia, haijalishi waliua mtu ama watu, haijalishi walichinja ng'ombe 100 ama milioni 1, Biblia inasema Lebanoni na wanyama wake hawatoshe kwa kafara. Damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo inanena, inamwagika milele iliyopita na milele ijayo, inamwagika kutoka Kalvari. Ninaiona kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, itanena madhabahu zile zianguke.
Hallelujah.
Paulo akawaambia Wakorinto ya kwamba miili yao ni hekalu. Hebu sema hekalu. Chini ya mti inaweza kuwa madhabahu. Mapanda njia ya barabara, ikiwa mtu atakwenda kila wakati akatoa sadaka akafanya ibada, mapanda njia ya barabara ya Ununio ni madhabahu. Akaenda kwenye mzunguko wa Msamvu kule Morogoro akafanya ibada akatoa sadaka kila wakati, ile ni madhabahu. Akaenda kwenye mti, akaenda kwenye mto, akaenda baharini, akaenda msikitini, msikiti una madhabahu. Kila madhabahu ina Mungu wake. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, inawafaa ninyi mimi niende, kwa kuwa nisipokwenda sitamtuma Roho. Mungu wa madhabahu anaketi katika madhabahu. Sema mimi ni madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana aliposema atamtuma Roho Mtakatifu, ni Mungu ndani yako. Maana yake ni kwamba Mungu akae katika hekalu, katika madhabahu iliyo ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Hebu mzumu jirani yako, mwambie, hebu naangalia kama hiyo madhabahu kwenye moyo wako ameketi Yesu ama Kalimanzira.
Zoom, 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 zoom.
Hallelujah.
Bwana alikuwa anaweka madhabahu katika moyo wako, katika mwili wako. Unatembea na madhabahu, ama ni madhabahu ya shetani aitwa Ibilisi, ama ni madhabahu ya wachawi, ama ni madhabahu ya Mungu aliye hai, yeye atoaye uzima. Sikiliza, ndio maana unaweza ukamwajiri mtu kwenye ofisi, kwenye kampuni, akiingia kila kitu kinaharibika. Amekuja na madhabahu ya uharibifu. Unaweza ukawa na mtu nyumbani kwako, ameingia mgeni kwa shughuli yoyote, kila kitu kinapukutika. Ni madhabahu zinapingana. Nami ninasema kila aliyeingia katika maisha yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo anang'olewa. Sema ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, aliyeletwa na kuzimu na shetani akaileta madhabahu ya uharibifu na mauti, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunahitaji watu wenye madhabahu kama alikuwa nayo Yusufu. Biblia inasema Misri ilineemeka kwa sababu Yusufu aliingia. Oh, Labani akamwambia Yakobo, Yakobo, umenitumikia miaka 7, nikakupa Lea, umenitumikia miaka 7, nikakupa Raheli. Lakini sikia Yakobo, toka ulipofika miaka 14 mali yangu imeongezeka, mimi sikuwa tajiri hivi, ninaomba usiondoke. Sema mshahara wako, endelea kukaa nami. Aliibeba madhabahu ya Bwana, nami ninaipanda madhabahu ya Yesu Kristo ndani yako, upate kibali mbele za Bwana.
Hallelujah.
Ukitokea watu waseme tumpate mtu wapi, mtu wa namna hii ambaye madhabahu ya Bwana, Roho wa Kristo anakaa ndani yake.
Ah, hallelujah, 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 hallelujah.
Ninakutabiria, I prophesy ya kwamba baada ya mahubiri haya Bwana anaweka madhabahu ambayo itakuwa ni baraka. Ukisimama watu wanafurahi, ukiongea wanasema karibu, ukiondoka wanasema hapana. Ukae kwetu tu, ukae kwetu tu, maana tumemwona Bwana, maana tumemwona Mungu kwa ajili ya uwepo wako.
Hallelujah.
Gideon alipojenga madhabahu, Biblia inasema alipojenga madhabahu akaita Shalom. Sema shalom. Sema I declare healing.
Hallelujah.
I declare salvation. I declare prosperity. Ndiyo maana ya shalom. Ile madhabahu ndiyo maana yake salvation, healing, prosperity. Lakini Bwana akamwambia Gideoni, umejenga madhabahu juu ya madhabahu. Usiku huo huo nenda. Nani aliyejenga madhabahu? Oh, Simba wa Yuda, Bwana majeshi akamwambia Gideoni, ni baba yako, ni baba yako alijenga madhabahu hapa ya Baali ili madhabahu yako iwe Yehova Shalom. Oh, tafuta sadaka, ng'ombe wa pili wa baba yako, ng'ombe wa pili wa baba yako, ile sadaka aliyoiweka pale, chukua ng'ombe yule yule usiku wa leo, nenda, nenda, kamata, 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 chinja, chinja, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninakutuma, ninakwenda na wewe, ninakwenda na wewe, ninakwenda na wewe Kibirizi, ninakwenda na wewe Mkinga, ninakwenda na wewe Rwanda, ninakwenda na wewe baharini. Twende, twende kwa jina la Yesu, twende kuangusha, twende kubomoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu ya hali yako ikanene, ikawe ya baraka.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hakujali kwamba ni baba, hakujali ya kwamba anamuita baba, lakini ikiwa iko madhabahu ya Ashtoreti, iko madhabahu ya Dagoni, iko madhabahu ya wachawi, waganga, lazima ing'olewe kwa jina la Yesu. Maana alisema nimeleta upanga kati yako na baba yako na mama yako. Yeyote anayezuia kusudi la maisha yako ambayo Bwana ameweka ndani yako ataondoka leo kwa jina la Yesu. Ninanena, nimepewa mamlaka na Yesu Kristo kuzifungua madhabahu chini ya bahari. Haijalishi imezungukwa na Kuzimu. Yesu amenipa funguo za mauti na kuzimu. Funguka, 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 funguka.
Hallelujah.
Watu Bwana, ukiendelea kusoma sasa, si wakajua madhabahu imevunjwa, wakaanza kumwandama Gideon. Wewe umetuvunjia madhabahu. Sasa wakaenda mwambia Gideon, kwa nini umevunja madhabahu? Wakaanza kumsonga, wakamwita baba yake, wakamwambia, jamaa kavunja madhabahu ya Baali, tumeitumikia miaka 50. Yaani ameshapigwa, ameninginizwa baba yake na Gideon, madhabahu yake nyanga nyanga. Akawaambia, kama bahari ya kujitetea mimi nifanye nini? Kama bahari ya kusimama mimi nitende nini? Bahari angemzuia Mungu wa Gideoni, na mimi ninasema Mungu wetu hatazuiliwa na yeyote yule. Oh, haleluya, haleluya, Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Maana Mungu aliye hai, ni nani wa kutuzuia? Hakutakuwa atakayesimama mbele yako. Hayupo, hayupo, hayupo. Ninanena leo, bahari isikie, anga isikie, ardhi isikie, by power, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Yako madhara ya madhabahu. Lakini sikia, kwa nini? Kwa sababu kila madhabahu ina kusudi lake. Ngeukie jirani yako mwambie, unajua kila madhabahu ina kusudi lake. Mwambie, lakini kila madhabahu ina jina lake. Ngojeni niwaambie, imeandikwa Pentecost Motomoto Church nini? Ni jina la madhabahu. If you didn't know. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana inaweza ikawa ni dhehebu moja, lakini ukakuta kila kanisa la mahala kuna kitu kinanenwa. Kuna wengine wanasema mito ya baraka, si ndio? Kuna wengine wanasema mlima wa moto. Lazima madhabahu iwe na jina. Biblia inasema katika Kutoka, Musa akajenga madhabahu, Kutoka 17:15, akaita jina lake Jehova Nisi, na maana yake Bwana na vita na Ameriki milele na milele. Ninakujengea madhabahu, madhabahu jina lake Jehova Nisi. Hiyo vita wataikwepa, hiyo vita watachinjwa, hiyo vita watakatwa by power, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Katika Mwanzo 22 Biblia inasema mstari wa 14 ya kwamba Ibrahimu alijenga madhabahu akaita Yehova Jire, kwa kuwa alimwona Bwana akimtoa kondoo, akamwambia usimchinje Isaka, chukua kondoo. Sema Mungu mpaji ni madhabahu yangu, Yehova Jire ni madhabahu yangu. Kila madhabahu inanena, na uwe na uhakika duniani yako mamilioni ya madhabahu ya shetani yanayonena juu yako, yana majina na yananena juu yako. Iko madhabahu iliwekwa mapanda njia ya barabara, iko madhabahu iliwekwa kwenye mto, iko madhabahu iliwekwa chini ya mbuyu, iko madhabahu iliwekwa baharini, iko madhabahu iliwekwa kwenye viungo vya kibeba, iko madhabahu iko kwenye nyumba na dari za kichawi. Inasema asiolewe, akiolewa afukuzwe, asipofukuzwa asizae, akizaa afe wakati anajifungua. Kila lililonenwa na hiyo madhabahu futika, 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 futika kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hizo madhabahu zinaondolewa, hizo madhabahu zinafutwa kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako Miriam. Haleluya. Unajua kuna madhabahu, madhabahu yako binafsi, kuna madhabahu ya familia, kuna madhabahu ya ukoo. Mkiona kuna wakati fulani watu wanaambiwa rudini nyumbani, wakati fulani wa sherehe watu wanakwenda mahala fulani. Ukienda kwa Wahaya, yuko Muhaya, wako Wahaya humo, lakini ukienda kwa Wahaya madhabahu, kuna mkuu wa boma kama wanavyosema watu wa Moshi, Mkuu wa nani? Mkuu wa ukoo. Anawaambia mtakuja na sadaka, afu mtakuwa na kaibada, mnakwenda kwenye makaburi, mnaanza kuambia mababu zenu, Manka amekuja, Shelukindo yuko hapa, Lutashobe amefika na yeye, tunakutolea sadaka, mnatusikia. Wengine kule Machame wanamwaga na kapombe, wanazungusha na kapombe na kapombe. Biblia inasema katika Yeremia 7:18, watoto huokota kuni, wanaume huwasha moto, wanawake ukanda unga, kumfanyizia chakula Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, ili wanikasirishe. Nami ninakutenga na madhabahu za ukoo na za familia zinazokufanya usiinuke, zinazokushikilia, kamba za kuzimu, kamba za kipepo, kamba za hizo madhabahu ulizounganishwa nazo. Haijalishi ulikuwa tumboni, ulipokuwa mtoto wenye miaka 7, ulipokuwa binti, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninakutenganisha na madhabahu za mauti na uharibifu.
Hallelujah.
Madhabahu ni mahala pa machinjioni. Kuna madhabahu imejengwa na inachinja, lakini leo wanachinjwa. Mungu hakumwambia Gideoni amchinje baba yake. Nadhani mpango wa Mungu ilikuwa basi neema aliyoipata Gideoni na baba yake aokoke. Ndio maana na Gideoni akasema, jamani, huyu Mungu mimi nilimjengea madhabahu, kaacha wamekuja wamebomoa, si ndio? Mwenyewe kashindwa. Hiyo ni dalili ya kwamba alikuwa anavutwa na Mungu wa madhabahu ya nani? Ya Gideoni. Lakini mchana huu leo mimi nasema kama Musa alivyosema, wachawi wasiishi, hajalishi ni matajiri, hajalishi wanaonekana, wanachinjwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu shetani ni king'ang'anizi. Shetani ana vita na Yesu, shetani ana vita na waaminio, shetani ana vita na waliookoka. Ndio maana Biblia inasema atafanya vita hata wakati wa unyakuo. Shetani ataendelea kufanya vita, inaitwa vita ya Armageddon. Hata wakati Yesu barikiwe anarudi mara ya pili, Biblia inasema shetani, mpinga Kristo, nabii wa uongo na mataifa makubwa duniani yatataka kumzuia Yesu asije kutawala. Miaka 1000 itakuwepo vita inaitwa vita ya Gogo na Magogo. Hawa wachawi hawatosheki, hawa wachawi kila wakati unawaangusha wananyanyuka. Kwa hivyo dawa yao kata kichwa, waondoke, washaurike kwa jina la Yesu. Oh, hii madhabahu inaleta moto. Huyu Mungu ni moto anaoangamiza, huu moto ni moto ulao.
Hallelujah. Amina.
Wala wewe usiogope. Namwambia Yesu, yule mkuu wa madhabahu anaitwa Eliasaph Mattayo alinipa upanga nikafyeka. Kweli alinikumbusha akasema hivi, ulimuhusu Yoshua kala vichwa vya Amaleki wote. Mwambie Bwana, kwani ukumbuki ule moto ambao alishusha Elia? Wale 850 walibakia salama. Sema nakwenda. Walipotoa sadaka, wale wanaofanya sherehe wamekusanyana. Ninakwenda, watalia wao. Nitakwenda, watashikitika wao, watajuta wao. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amina. Watu wanaweza wakajenga madhabahu ili uharibikiwe. Sikia, Biblia inasema katika Waamuzi 16:23. Nani anaweza kusoma Waamuzi 16:23? Watu wanaweza wakakutengenezea madhabahu amani uanguke kwenye huduma. Wanaweza wakakutengenezea madhabahu binti usiendelee na kile ambacho Bwana amekupa kufanya. Madhabahu inajengwa kwa ajili ya maisha yako mazuri na kuneemeka, inajengwa.
Madhabahu inajengwa ya kukuzuia. Hao watu ni watu wabaya. Oh, leo ninafanya vita na wewe by power. Biblia inasema Waamuzi 16:25.
Neno la Mungu linasema, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Ndio. Sikia Wafilisti, sikia. Kwa sababu gani? Kwa nini? Sasa leo Mungu wetu anawaleta kwetu. Nasema Mungu wetu anawaleta kwetu. Walikwenda kutoa sadaka. Yaani unakufa, mtoto wako anakufa, watu wanakusanyika kutoa sadaka. Yaani unafukuzwa, watu wanafanya ibada, wanatoa sadaka. Yaani biashara inafungwa, watu wanakusanyika. Wanasema kwa sababu Mungu wao ametenda, na sisi tutakusanyika, tutatoa sadaka kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa haki, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa haki. Ninaanzisha vita ya madhabahu na madhabahu. Ninaanzisha vita ya madhabahu na madhabahu. Itajulikana leo kati ya madhabahu hii na madhabahu ya shetani ipi kubwa. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti wakaiba sanduku la agano, walipoliiba wakalipeleka kwenye madhabahu ya Dagoni, kwenye nyumba ya Dagoni. Wao wakalichukua wakaliweka sanduku la agano mbele ya Mungu Dagoni. Biblia yangu inasema katika Samueli wa kwanza 5, Wafilisti walipokwenda asubuhi wakaangalia Dagoni, wakamkuta Dagoni chali, wakamuinua. Walipomuinua, oh, siku yake wakakuta kichwa huku, mguu huku, mikono huku, na kata kata na kata. Inuka pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kuvunja hizi madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za Dagoni, madhabahu za Baali, madhabahu za Ashtoreti zinazoleta mateso, zinazoleta magonjwa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo, sikia nikwambie, iko madhabahu ambayo inataka ndoa yako isiwe na amani. Watakupa fedha, watakuachia mambo mengine, lakini ndoa yako itakuwa haina amani. Iko madhabahu nyingine inasema acha yeye aende vizuri na mume wake, lakini watoto wake hawatawaona, watawafanya vibaya, watakuwa wavuta bangi. Mtu mwingine anasema ni hivi, hii madhabahu kazi yake ni nini? Kila atakapokwenda atakataliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaisimamisha damu ya Yesu, damu ya madhabahu, damu inayonena, damu inapigana. Na waona malaika, na waona malaika, na amiri wa majeshi ya Bwana. Twende kwa madhabahu zao, nenda mbele za Bwana, twende kwa madhabahu zao, nenda ulikozaliwa, nenda unakofanya biashara, nenda nyumbani mwako, angalia vile vikao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kataa hiyo hali. Iko madhabahu inayotumika, inayokuangusha, inayokuleta huzuni, inayokuzuia, inayoleta mauti na kifo, inayoleta roho ya kukataliwa, kwa damu ya mwana-kondoo. Kibali kilichoibiwa upokee dada kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila uharibifu na mauti uondoke, uondoke, uondoke. Hiyo madhabahu yaanguka, ninaiangusha kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako ianguke, iwaachie hiyo madhabahu, iwaachie hiyo madhabahu, iwaachie hiyo madhabahu, iwaachie hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe madhabahu ya kesha, madhabahu ya uchicha, madhabahu ya kiganga, bahari huko, bahari huko ardhini, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Navunja madhabahu zao chini ya bahari, navunja madhabahu zao chini ya bahari, nang'oa maashera yao kwa jina la Yesu, na yateketeza kwa moto katika anga na kwenda mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Wewe malkia, malkia wa mbinguni, wa uchawi wachawi, kwa damu ya kondoo, anguka, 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 anguka kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, vunjeni mahali pote walipotumikia miungu yao kwa jina la Yesu. Sanamu zao ziangushwe, majina yao yafutilieni mbali. Futa majina yao, futa majina yao, futa majina ya kichawi na kiganga. Oh, wale wanaosoma nyota, wanaopiga ramli, kwa damu ya mwana-kondoo, waliokuja katika maisha yako, maisha yako yakaharibiwa, waliokuja katika biashara yako, biashara yako ikaanguka, kwa damu ya mwana-kondoo. Naamuru wakamatwe, naamuru wakamatwe, naamuru wakamatwe. Majini yanakamatwa, mapepo yanakamatwa, wachawi wanakamatwa, washairi wanakamatwa, Wakaldayo wanakamatwa kwa damu ya mwana-kondoo. Upanga, upanga, upanga wa moto, amenipa upanga kwa damu ya mwana-kondoo, upanga wa Roho Mtakatifu, Upanga wa damu ya Yesu, upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa damu ya Yesu, upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa damu ya Yesu, waanguke wao, washauri wao kwa jina la Yesu. Bwana amenituma akamwambia Yeremia, nimekuweka kung'oa, nimekuweka kubomoa, nimekuweka kuharibu, nimekuweka kuangamiza kazi za shetani, maana imeandikwa kwa kusudi hili, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kujaribu kazi za shetani. Kila madhabahu inayonena mauti na uharibifu katika maisha yako, anguka, anguka, anguka. Wakuu wa madhabahu, madhabahu za giza wanaanguka, wanaanguka. Sadaka zao za kuchinjwa kwa damu ya kondoo zinateketezwa, ninaziteketeza kwa moto. Damu ya wanyama iliyotolewa, damu ya kafara iliyotolewa inayonena uharibifu na mauti, kwa jina la Yesu ninanyamazisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe bahari funguka, lango la kwanza funguka, lango la pili funguka, la tatu funguka. Njoo, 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 unafunguliwa na kuachanisha na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Iko katika misitu, kwa damu ya mwana-kondoo unapita, unapita katikati yao, unavuka katikati yao kwa jina la Yesu. Iko katika madaraja, njoo mama, unatoka, unatoka kwenye vyombo kwa jina la Yesu, unatoka kwenye chupa, ndani ya mletemo, chini ya mletemo, kwenye mibuyu yao, kwenye mibuyu yao, kwenye mashara yao, mashara ninang'oa, ninang'oa, ninayakatakata, ninayachoma, yanakuwa majivu kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu, teketea. Mimi ni silaha ya Bwana na moto wa Bwana, mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya maangalizi. Wakamatwe, waangushwe kwa jina la Yesu. Dagoni, Baali, Ashera, Ashore, Dagoni, Baali, kamata, kamata kwa jina la Yesu. Juu ya anga wanakamata kwenye ule mto wa Mzidungwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye milima ya Upare kwa jina la Yesu, kwenye mabonde, mabonde ya kule Iringa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe ziwa Tanganyika, wewe ziwa Victoria, walitoa sadaka kwako, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninamwaga damu ya Mwana-Kondoo. Takasika, takasika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu zinazosema hawatasoma, madhabahu zinazosema watakufa maskini, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanapokea, wanapokea kitu kipya, ni siku nyingine ya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawatuma malaika amiri wa majeshi ya Bwana, anakwenda, anakwenda kwa madhabahu za Dagoni, kwa madhabahu za wachawi, watu wabaya, kila aliyejenga madhabahu akanena neno, neno la uharibifu na mauti, kwa damu ya Mwana-Kondoo akamatwe kwa jina la Yesu. Njoo kichwa ya msitu, msitu wa kipepo ngua, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nyumba za kipepo ngua, nyumba kwa nyumba.